Billnass ameweka picha hii kwenye peji yake ya Instagram inayomuonyesha akiwa amemshika mtoto mdogo, alafu kwenye caption ameweka emoji za kushukuru. Sasa hii ni picha ambayo imefanya watu wengi wajiulize maswali, mbona imekuwa ghafla hivyo na kwa nini pengine Billnass anaamua kuonyesha vitu kama hivi? Huyu mtoto ni wa kwake ama kuna project ambayo inakuja hivi karibuni itakayohusisha ama itakayokuwa ina uhusiano na picha hii? Sasa hata kwenye comments hapa ni watu wengi wamekuja, kwa sababu post yenyewe ninavyoisoma sasa hivi ina dakika kama 10, lakini tayari imeshapata comments zaidi ya 266, watu wengi wakidhani kwamba pengine Billnass kapata mtoto. So wakaamua kumuonyesha leo hii, na ndio maana naposti picha kama hii, lakini pia naweka emoji ya kushukuru. Na ukimwangalia huyu mtoto sio kwamba nikazaliwa leo, inaonekana pengine ana kama siku kadhaa zimesha katika, kama sio kufunga kama mwezi fulani hivi ukimwangalia, au vipi? So you never know, labda Billnass amepata mtoto na mwanamke mwingine huko kimya kimya, hakuamua kuweka wazi. Leo hii ameamua kumuonyesha mtoto wake wakati ambapo tayari amekuwa hivi. Sijui, hicho ni kitu ambacho hakifahamiki kiukweli, lakini hii ni picha ambayo imefanya watu wengi waje hapa kwenye page yake na kuhoji sana, kuuliza maswali mengi sana. Billnass umepata lini mtoto? Inakuwaje na mambo kama hayo? Utafahamu story kubwa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana ni kuhusu mahusiano yake na Nandy, ambayo hivi karibuni yameonekana kama hayana uhai tena kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana, wote kama wakifungiana vioo hivi, Nandy akifanya mambo yake, Billnass akifanya mambo yake. Lakini kama haitoshi pia Nandy amemchezeshea block Billnass Instagram. Na nimeona kwenye interview ambayo amefanya hivi karibuni na Lil Ommy amesema kwamba Nandy alimblock. So sababu ya haya yote ni kwamba inaonekana wazi kuwa hawako sawa kimahusiano. Na Billnass of course ameongea pia kwenye hiyo interview ambayo amefanya na Lil Ommy kwamba it's complicated, kuna vitu haviko sawa kati yake na Nandy, ndio hivyo ambavyo pengine vimepelekea leo hii hawako kama vile ambavyo tumewazoea kupostiana, kusapotiana na masuala kama hayo. Na juzi by the way Billnass aliweka video kwenye page yake ya Instagram, alafu kuna wimbo kwa na play nyuma, wimbo wa Nandy ambao kama unakumbuka ule wimbo Nandy amesema, kuna sehemu anasema kwamba siku hizi hawatuoni tena na Nenga, mambo yamebadilika, sio kama zamani. So aliweka kipande hicho kifupi sana Billnass kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo ndio hivyo, sijui kama ni kweli amepata mtoto, tutafahamu zaidi, lakini so far ameamua kuweka picha hii kwenye page yake ya Instagram inayomuonyesha akiwa amemshika mtoto. Tafsiri yake ni nini? Tuelewe kwamba Billnass ana mtoto, ndio maana hapa ameweka emoji pia ya kushukuru. You never know, sometimes watu wana mahusiano yao huko nje hayajulikani na nini na nini wanaamua kuyaficha, ila baada ya kupata matokeo kama haya, jambo la heri wanasema kupata mtoto, pengine Billnass ameamua sasa kuja kuweka wazi mama yake ni nani huyu mtoto, hatufahamu. Maybe kama ataamua kutuonyesha zaidi tutaweza kuelewa, lakini so far hiyo ni picha ambayo najua ita trend sana siku ya leo kwa sababu ameiweka sasa hivi ina dakika chache sana, na tayari kwenye sehemu ya comments watu wengi wamekuwa wakireact, kuhoji, kuuliza na nini Billnass umepata mtoto lini na masuala kama hayo. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Nataka uniambie, lakini nikufahamishe kwamba SNS tupo kwenye blog yetu kama kawaida, tembelea www.sns.co.tz, na kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram na Twitter, make sure unatufollow kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, au sio? Na hapa YouTube pia kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.